Kabla ya kufika katika viwanja vya maonyesho, Waziri Mkuu alitembelea vyama vya msingi vya ushirika ili kujionea hali ya ununuzi wa pamba na baadaye akatoa kauli ya serikali juu ya ununuzi wa pamba katika viwanja vya maonyesho Nyakabindi.
Kazi hii inaendelea. Leo ni siku ya tatu toka wamepata fedha, wengine wanajipanga kuja kwenye maeneo yenu, na tunafanya mawasiliano nao ya karibu kuhakikisha kwamba vituo vyote vinapata wanunuzi wa pamba yenu ambayo mmeilima. Ni kweli kwamba mwaka huu tumezalisha pamba nyingi mno, lakini nataka niwahakikishie pamba hiyo yote itanunuliwa. Tumekaa na wanunuzi, tumekaa na watu wa mabenki, wamejipanga kwenda kwa wakulima.
Aidha, Waziri Mkuu amewataka wakuu wa mikoa kuacha kuzuia usafirishaji wa pamba usiku ili kuharakisha zoezi la ununuzi kabla ya msimu mpya wa kilimo kuanza.
Nimewaagiza wakuu wa mikoa mruhusu haya magari yasiondoe pamba kwa wakulima, yaende viwandani mchana na usiku. Acha hiyo sheria ya kuwazuia usiku wasisafiri.
Kupitia kilele cha maadhimisho hayo, mawaziri wa sekta ya kilimo na mifugo wameeleza mikakati ya serikali kuendelea kumkwamua mkulima.
Mapitio ya sera ya kilimo ya mwaka 2013, ambapo tumejiwekea malengo kwamba hii sera lazima tuipitie, tuiuishe, tumalize mwaka huu, lakini hatimaye tuweze kutunga sheria itakayoweza kusimamia ardhi yote ya kilimo hapa nchini.
Tukawa tunaagiza kutoka nje zaidi ya bilioni 56. Leo tunavyozungumza, uagizaji wa samaki kutoka nje ya nchi tumeushusha kwa asilimia 67.
Maonyesho ya 27 ya Nane Nane ambayo kitaifa yamefanyika hapa mkoani Simiyu kwa mwaka huu 2019 yamefungwa rasmi, na habari njema ni kwamba eneo hili litaendelea kuwa endelevu ambapo wakulima wanaweza kuja hapa kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala ya kilimo. Na Waziri Mkuu ameagiza maafisa kilimo wa wilaya Bariadi kuweka ofisi zao hapa ili kuwasaidia wakulima. Kutoka katika viwanja hivi vya Nyakabindi